Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu na wapenzi watazamaji wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa wapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunawaleteeni mada inayosema mambo mawili haya ndiyo sababu ya kutofanikiwa katika maisha yako. Mambo mawili haya ndiyo sababu ya kutofanikiwa katika maisha yako. Nikuombe mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, twende kwa hatua kwa hatua tukaangalie mambo hayo ni mambo gani ambayo leo tunakwenda kueleza, ili kama utakuwa nayo mambo hayo basi uone jinsi gani unaweza ukajiepusha nayo, na kama tayari ushapatwa na moja katika mambo hayo basi uone jinsi gani unaweza ukajinusuru kupitia mambo hayo. Na kabla sijaleta mambo hayo mawili, niombe wapenzi watazamaji, ama wewe ambaye leo ndio siku ya kwanza unapita katika chaneli yetu hii, nikuombe ndugu yangu subscribe chaneli yetu, kwa sababu faida yake ni kwamba kila darasa tukileta unakuwa wa mwanzo kupata darasa kama hilo. Lakini vile vile usipite bila kulike darasa zetu inshallah, ili kuona wangapi wanafuatilia na kwenda sambamba na masomo yetu ambayo kwamba tunayatoa katika darasa zetu hizi. Nimeeleza kuna mambo mawili ambayo haya ndio sababu ya watu wengi kutofanikiwa katika maisha yetu au katika maisha yako. Mambo mawili haya biidhnillahi taala, ndugu yangu katika imani Muislamu na hata wewe ambaye sio Muislamu, nakwenda kueleza na nitaeleza na baadhi ya dalili na ishara ya mambo haya mawili. Miongoni katika mambo haya mawili ambayo yanafanya wanadamu kutofanikiwa na kuharibikiwa ni vitu viwili. Vitu viwili. Cha kwanza ni hasadi na cha pili ni sheitani. Hivi ndivyo tatizo na hivi ndio vizuizi na hivi ndio vinafanya watu wengi sana kutofanikiwa katika maisha yetu. Nitakwenda nikueleze dalili za mtu ambaye aliyepatwa na jambo hili. Tutaanza na hasadi, alafu tutakuja dalili za mtu ambaye alipatwa na shaitani. Hii hasadi, ndugu yangu Muislamu, mtu anapopigwa, mtu anapofanyiwa hii hasadi inakuja katika mambo matatu. Yaani mtu akichapa atachapa katika mambo haya matatu na hii hasadi. Yasikilize kwa makini sana haya matatu. Jambo la kwanza, hasadi, mtu anaweza akapigwa katika nyoyo, akapigwa katika nyoyo. Na akipigwa katika nyoyo, automatically mtu huyu anakuwa hapendwi, anachukiwa sana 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 sana. Watu wako wale mwanzo ambao walikuwa wanazungumza nao mambo ya biashara, mambo ya nini, ulikuwa nao karibu, basi wale wale wanakuwa wanakuchukia, hawakupendi tena. Inafikia hatua hasadi, mtu anachukiwa mpaka na mkeo ndio wanakuchukia. Wanakuchukia mpaka watoto wako uliowazaa, wanakuchukia mpaka wazazi, mama yako unayemsaidia anakupenda, anakuchukia. Na wapo watu sampuli kama hiyo, anakuambia mimi na mzazi wangu bwana namfanyia kila chofanyia, lakini hanipendi bwana. Basi hii ni hasadi ya kwanza, hii sehemu ya kwanza, mtu anaweza akapigwa hasadi ya nyoyo akawa hapendwi, akawa anachukiwa tu. Lakini sehemu ya pili, hasadi mtu anaweza akapigwa katika mwili. Ukipigwa katika mwili, maana yake unakuwa unaingiziwa maradhi. Maradhi yanakuwa hayaishi, unakuwa kwa muda mrefu sana. Tena maradhi yenyewe yanakuwa ya ajabu, hata haieleweki. Kwenda katika vipimo huko na huko, unahangaika siku zote, wewe ni mtu wa kudhoofika na kuumwa tu. Maskini ya Mungu, kumbe huyu mtu kapigwa hasad na dawa yake ni ndogo sana, ambayo kama mtu akijua. Hii ni sehemu ya pili. Lakini sehemu ya tatu, hasadi, mtu anaweza akapigwa upande wa uchumi. Upande wa uchumi kwamba akaanza kuharibikiwa biashara zake, kuharibikiwa mali zake. Alikuwa na magari anauza, Alikuwa na rasilimali zake, maduka nini, kila kitu kinaanguka. Anajiuliza, nafikia hatua mpaka inamshinda hata ile senti ya kula inamshinda shekhe. Kumbe kapigwa hasad. Na ndio maana leo sikiliza darasa mpaka mwisho, nitakwambia kitu gani ukifanye uweze kujinusuru na hali hiyo. Hii ni hasad. Na hapa kabla sijaendelea nitoe ombi ndugu zangu. Kifurushi chetu tunachorushia darasa zetu hichi cha wifi kimekwisha. Na mara kwa mara tunasema kwamba kupatikana wafadhili wa hisani wanasaidia kutununulia kifurushi kile cha mwezi ambacho ni 70,000 unlimited. Mara kwa mara kila mwezi wanatokea watu wanatulipia. Tunaomba na mwezi huu ambao leo tarehe 14, tarehe 15 toka jana kimekwisha. Kwa hiyo kama akipatikana mpenda kheri yote akatulipia, basi itakuwa ahlan wa sahlan, itakuwa ni jambo la kheri sana, na yeye tutamuingiza katika ile orodha ya watu ambao tunawafanyia dua kila siku ya Ijumaa, na yeye tutamuingiza huyo, aidha akanunua peke yake ama wakashirikiana watu wawili, kila mmoja akatoa 35,000, basi inakuwa tumepatikana bando la mwezi ili kuweza kurusha video zetu hapa YouTube. Zinakula bando sana ndugu zangu katika imani. Bila kifaa hiki huwezi kuendesha shughuli hizi. Twende katika hii sasa ni hasadi. Nimeeleza njia tatu. Njia ya kwanza nimeeleza hiyo, anaweza kabisa katika nyoyo akawa hapendwi. Njia ya pili katika mwili akaingizwa maradhi, lakini njia ya tatu katika upande wa uchumi, kama mambo yake yanaharibika, kila kitu alichokuwa kinaenda vizuri kinakwenda vibaya. Alikuwa na maduka, alikuwa na magari, kila kitu kinaharibika. Na hata kuna majumba alishaanzisha kuyajenga mengine, basi ameyasusa mpaka majumba yanakatika. Sheikh, hasadi hii ni mbaya sana kama unapigwa ndugu yangu katika imani. Hii ni upande wa hasadi. Lakini kama umekoswa katika hasadi, unaweza ukapigwa na ukapatwa na sheitani ambaye naye ni miongoni katika watu ambao wanakwenda kuharibu maisha yetu. Hebu nikupe dalili sasa za mtu ambaye pengine huenda mambo yake yanaharibika, kumbe ana mdudu huyo sheitani, lakini mwenyewe hajielewi. Na nambari yangu ya simu ndugu yangu Muislamu ni Yasi ni 0713 81 11 46 na Airtel ni 0785 11 76 79 na Vodacom ni 0793 052 052. Dalili za mtu ambaye kapatwa na huyu shaitani. Tuanze ya kwanza, ya pili mpaka ya mwisho. Ya mwanzo kabisa, mara nyingi mtu aliyepatwa na hali kama hiyo anaota sana ndoto za tendo la ndoa, aidha mwanamume au mwanamke. Hii ni ishara na hii ni dalili ya kwanza kwa mtu ambaye kapatwa na shaitani. Lakini ya pili, mara kwa mara kuharibu mimba, kuharibu mimba mara kwa mara. Hii ya pili. Ya tatu, kuvurugukiwa mipango yako ya ndoa, kuvurugukiwa kwa mipango ya ndoa, aidha kuoa au kuolewa. Kila mpango ukiupanga lazima uvurugike na uharibike. Aidha mwanamke labda ataka kuolewa, anapanga kila kitu, lakini ile ndoa inakuwa haifikii mwisho, yaani ule mpango haufikii mwisho, lazima uharibike. Ukiona una hali kama hiyo, basi ujue tayari una masi shaitani, una miguso ya kishaitani ndio ambayo inakwenda kuharibu mambo yako. Nyingine ni chuki ya ndani ya ndoa, bi maana mume kumchukia mke na mke kumchukia mume. Muda mwingine mume anamchukia mke mpaka anatamani amwache, au mwanamke anamchukia mume mpaka anatamani apewe talaka aondoke. Ukiona na hali kama hiyo sana, basi una miguso, una masi shaitani, una miguso ya kishaitani. Lakini nyingine, kutetemeka bila sababu. Yaani mtu amekaa utakuta pengine mwili unatetemeka au jicho tu linacheza bila sababu. Ukiona na hali hiyo ndugu yangu Muislamu, basi una masi, una miguso ya kishaitani. Nyingine ni kutembea vitu mwilini, na mwingine umekaa unahisi kama kuna vitu vinakutembea katika mwili wako, na hii inawakuta Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu. Ukiona hali kama hiyo na ishara kama hizo, basi una miguso ndugu yangu Muislamu ya kishaitani, basi haraka sana jisaidie inshallah na uende ukae sawa sawa. Lakini nyingine, kutokuwa na hamu ya tendo la ndoa, kutoshiriki tendo la ndoa, nao ni miongoni katika dalili na ishara za mtu kuwa na miguso au kupatwa na shaitani. Nyingine, kuumwa na kichwa sana upande mmoja, kinamuuma sana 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 sana, na muda mwingine kifua kubana. Nayo hii vile vile ni dalili na ishara ya mtu ambaye ana miguso ya kishaitani. Nyingine, kuumwa kwa tumbo, kuumwa kwa tumbo hasa chini ya kitovu, hususan upande wa kina mama, kuumwa na tumbo na hasa chini ya kitovu, hususan kwa kina mama. Dalili nyingine, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila ya sababu. Nyingine, mwili kupata maumivu na ganzi na kuwaka moto bila sababu. Nyingine, kupatwa na kizunguzungu cha mara kwa mara, mtu kuwa na kizunguzungu cha mara kwa mara. Nyingine, kuumwa sana na tumbo, kuumwa sana na kupata maumivu ya tumbo na hasa wakati wa hedhi, na hii mara nyingi sana inakwenda kwa ndugu zetu kina mama. Hizi ni ishara na dalili za mtu ambaye ukiona hali kama hiyo na miguso ya kishetani au hasadi, basi hizi nimezieleza ni dalili. Nimeeleza dalili za hasad na nikazieleza dalili za mtu ambaye ana miguso ya kishetani, kwa sababu mada yetu leo inazungumzia mambo mawili haya, ndiyo sababu ya kuharibikiwa mambo yetu ya kimaisha, ndio sababu ya kuharibikiwa au ndio sababu ya kutofanikiwa mipango yako ya kimaisha. Tumeeleza sababu ya kwanza ni hasad, na sababu ya pili ni miguso ya kishaitani ambayo tumeeleza ishara zake, dalili zake, na tukaeleza dalili za mtu ambaye amepatwa na hasad. Sasa nataka nikuelekeze namna gani utamsaidia mtu mwenye hali na mazingira kama haya. Sasa namna gani utamsaidia mtu mwenye hali na mazingira kama haya? Jambo la kwanza kabisa, chukua maji kwenye beseni kubwa sana, beseni. Chukua maji kwenye beseni mle, ingiza mikono yako yote miwili, alafu mkono huu wa kushoto uoshe mkono wa kulia wakati mkono wa kulia uko kwenye maji. Ukimaliza hapo, utaweka mkono wako wa kushoto kwenye maji, alafu utatoa mkono wako wa kulia, utaosha mkono wako wa kushoto ukiwa kwenye maji. Ukimaliza hapo, utachukua mkono wako wa kulia wakati mkono wa kushoto uko kwenye maji, utaosha uso wako mara moja tu, mara moja tu. Ukimaliza kuosha uso wako mara moja, utaweka vile vile mkono wako kwenye maji ule wa kulia, alafu utanyanyua mguu wako wa kulia utaweka kwenye maji, utaosha mguu wako ule wa kulia. Ukimaliza hapo, utanyanyua mguu wako wa kushoto utaweka katika maji, nao vile vile utaosha mguu wako wa kushoto ukiwa ndani ya maji. Na nimesahau kitu kimoja, kuna kusukutua vile vile, utasukutua na utaposukutua utafanya pa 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 pa, maji utaangusha mle mle katika yale maji. Yaani wakati unaosha viungo vyako mle katika yale maji basi kiungo chako kimoja kiwe mle mle katika maji, usikitoe. Yaani viungo vyako usivitoe mle katika maji. Na hata wakati unaosha vitu hivi, yale maji kwenye beseni usiyaweke chini. Tafuta sturi, weka juu ya sturi, au kiti weka juu ya kiti, yale maji yasiwe yamekaa chini wakati unaosha. Ukimaliza vitu vyote hivyo, utachukua nguo yako hii, nguo yako utaibingua, yani ndani nje, nje ndani, alafu utaoshea vile vile, alafu yale maji yako utakamulia yadondoke mle mle katika yale maji ambayo umetawadhia. Ukimaliza hapo, yale maji utakwenda nayo bafuni. Ukifika bafuni kule, tafuta tasturi, weka juu, yale maji utayaoga, lakini uogaji wake utapiga pigo moja, utajimwagia huku, yale maji yaende kwa nyuma kwa mara moja tu hivi papo. Basi baada ya hapo, lobakia mengine utajipangusa pangusa katika mwili wako, sehemu zile ambazo utakapopata maji, basi walillahi alhamdu, itakuwa tayari umejitibia na hali hiyo haitarejea tena kama ni hasad. Hivi ndivyo unaweza kujisaidia au kumtibu tatizo hilo la hasad. Lakini kama utakuwa unajua yule ambaye alikufanyia hasad, labda kuna mtu siku moja alikusifia kwa jambo, baada ya kusifia katokea hali kama hiyo kuharibikiwa, basi mwendee yule mtu, mwambie atawadhe, akitawadha yale maji chukua wewe nenda kayaoge. Lakini jambo gumu sana kumwendea mtu, ni bora ukafanya hivi ambavyo nimeelekeza biidhnillahi taala. Na kama utakuwa maelekezo hujaelewa, basi nipigie simu au nitumie message, nitakuelekeza kwa utaratibu uweze kunielewa. Nambari ya kupiga ni hiyo 0793 052 052 ama 0785 11 11 76 79, 0785 11 76 mwisho 79. Nitakuelekeza biidhnillahi taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.